Huyu nani? Magari ya nguvu yanafika. Mwenzangu huyu nani? Wanatoka. Wanaingia, wanatoka. Nani huyu? Nikaenda pale uwanjani. Kufika uwanjani nikasema leo siku 7 Yesu wa Nazareti atahubiriwa. Nisikia historia, jiwe ukilisogeza hivi yasema nirudishe. Nikipewa kabla ya kwenda. Nikasema nyie, nimeenda Sumbawanga, mnanihatarisha. Ngoja. Haya, nikasema naomba sasa siku 7 tunamtangaza Yesu aliye hai, muweza wa yote, anayeokoa, anayeponya. Kama ambavyo tulikuja hapa tumesema tumemleta Yesu anayeokoa, anayeponya. Vinyamkela vyote nyamaza, wachawi wote nyamaza, tumtoe mifumo ya mafumu, chifu wa machifu, huyo peke yake, omufumusha pembeni, omunyafyala fya pembeni, umuheshimiwa anahubiriwa. Haleluya! Nikakuta jamaa magari watoka. Huyu nani? Siku moja wakati nilifuruliza mikutano miwili, kwa nahubiri Kipera wiki moja, wiki la kesho ndio askofu mkuu akatuma wainjilisti wa taifa twende tuzunguke dunia nzima, na ni Tanzania nzima. Nikapangiwa kule, kabidi niende. Kufika pale kaanza kuhubiri siku ya kwanza kwamba ndani ya siku 7 kama kuna mawe yanaongea leo, Yesu peke yake tunataka aongee na yanyamazishe kimya, wala si kwa ombi. Na watangazia na nyamazisha kimya kila kitakachoongea, na kikiongea mtapigwa. Natangaza ni siku ya kwanza, bado siku 6 na waandaa, kajiandae, kaalikeni. Lakini nasema Yesu wa Nazareti atahubiriwa viwanja hivi. Hatuna hofu naye, tumepitia mengi, hatuna hofu. Usiwe na hofu naye, usiwe na mashaka na Yesu. Alafu naenda kidogo kwa waganga, yeye anajitegemea. Haleluya! Vishirika vingine kwa maji kime amechomoka kwenye mkoba maji mafuta, halafu anakuja kanisa analetea nuksi, unaanguka mapepo. Maana ile ni nuru kamili na ile ni roho ile. Ukija hapa lazima tu itapigwa, maana ni nguvu tofauti. Nimepiga watu wengi na wamepata aibu. Nikasema nyosha maelezo. Kweli kwenye mkoba, eleza maelezo. Nikawafundisha wengine. Sema amina. Usitoroke, unaye Yesu ambaye ni zaidi ya maji, ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya ushirikina, ni zaidi ya wachawi. Mtegemee Mungu peke yake. Haleluya. Usiwe na wasiwasi naye. Imarika waneto, imarika uliye na Yesu. Unaye Mungu ndani ambaye ni zaidi ya miungu yote. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu naendelea kuhubiri uwanjani, na yeye akaja kunichungulia. Yule mchungaji alipewa sio nyuma huko zamani za kutafuta maisha, alipewa sio na kampuni gani litochi kubwa, yani mita 100, kiwanja cha mpira linamulika. Alafu tukihubiri hapa nikamwona amekaa pembeni yule jamaa mganga ambaye naishi naye pamoja pale, anakaa pembeni ndani, alafu kajiweka kwenye ndani. Mungu akanionyesha zaidi ya macho haya ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Sasa nikasema kama kuna nguvu ya giza yoyote, kama kuna mtu ametegemewa, na kama kuna majini, kama kuna mganga wa kienyeji, kumbuka nalala naye. Yaani nakuthibitishia Yesu huyu alivyo wa nguvu, si hofu chochote. Hatukiwa jirani na mchawi usiogope, Yesu ni mkubwa kuliko mchawi. Haleluya. Hey! Sasa nikaondoka hubiri pale, jamaa wa karne ya 6 wanazunguka na makanzu. Wengine wanaanguka peke yake hapa. Nasema mlete hapa, hakutaka kuja kwenye mkutano, amepigwa na shoti ya Mungu. Mlete, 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 mlete. Akawa anapigwa kiajabu. Ngoja usikilize. Alafu hali ya pale ikawa ni shida. Ukifika saa 2 mchungaji anasema, unajua mchungaji, kwa nini tunapopita 12 saa moja moja hivi tunarudi nyumbani watu kimya? Anasema huku ni desturi hiyo.
Kwamba watoto wote wanafungiwa kwamba majira haya eti ni wakati ambao majini yapo. Kwa wana hali hiyo kutoka miaka yote na historia za mji huu. Nikasema ninakuomba sana mchungaji, tufanye na mkutano wa usiku. Wanalipa moja wa jioni, historia ni hiyo. Aha, kwamba majini kuanzia saa 2 saa 3, nipe pia kipindi cha usiku, maana kumekucha mpaka atakapoondoka. Haleluya! Usiogope kupambana na nguvu za giza zinazokuja kinyume. Usiogope mchawi, usiogope mshirikina. Uliokoka imarika, mnaokoka usalama wenu ni kumpa Yesu maisha yenu, utakuwa salama, biashara salama, mashamba salama, riziki yenu pia salama, mifugo salama, watoto salama. Usalama ni kwa Yesu. Hey! Haleluya! Tumehubiri, nikarudi nyumbani.
Sema baba.
Nikalala. Nikakuta usiku jamaa atajabisha. Sasa kabla hapo nikakuta jamaa chumba kimefunguliwa. Bado najiuliza ni nani huyu? Watu wengi wanakuja, magari aina mbalimbali wanakuja, wanachukua vitu vyao kwenye bahasha, kwenye mikoba, kama ambavyo wengine wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanakwenda kwa hawa wapiga ramli, wanakwenda kuchukua maji. Alafu maji wameenda zaidi ya hapo. Zamani alikuwa anasema maji ya Jordani, eti ushawishike kwa sababu ni nchi ya Israeli. Wamesogea, wanakuta kwamba ngoja ana maji special tu huyo mhubiri, nimeyaombea. Wamesogea, wanakuta ujinga umeendelea na wanapata sana, wakasema ninaomba. Wanajumua maji tu humo dukani, anasema yameombewa. Wameenda shule zaidi, halafu wanasema hamna shida, ukalete ya kwako tu tutayaombea. Unisikilize, usishawishike. Huyu Yesu ni mkuu kuliko maji. Wanakurudisha kule ambako Yesu alipokuja akasema msitegemee tena habari za mimo ya milango, ile ilikuwa tu ni kivuli, aliye halisi ni Yesu. Maana mtu unapomwambia maji, maji yataisha, uponyaji wake haupo. Hata kwa washirikina tu mganga kienyeji. Kama wengine sha sha anarusha. Alafu nikute wewe umeokoka. Maji tu na wewe sha na wewe sha. Ushirikina umepata wapi mtoto pure wewe uliyepata injili pure? Usishawishike hata kwa kushawishiwa kwa ajili hiyo. Ni ushirikina, urozi na uchawi. Kama waganga tu wa kienyeji walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haleluya. Imarika uliokoka. Yesu anaweza peke yake. Yesu ni mkuu kuliko waganga, kuliko washirikina. Ana nguvu ya kukuimarisha. Mnafungua kazi, endelea kumtegemea Mungu. Hata kijiji kiinuke, Yesu wa Nazareti yupo. Aliye upande wetu ni wengi. Paulo wanafanya ile matendo ya mitume. Paulo, watu 40 wameapa kutokula na kunywa mpaka wamuue Paulo. Sikiliza. Mungu alipomtumia anko mjomba wake kwenda kumwambia jemedari, akaamrisha maaskari 200 wamlinde. Sasa watu 40 wameapa kumuua Paulo kwa sababu ya Injili, si kwa sababu amefanya yote babaye. Sasa Mungu ashukuriwe. Mungu ashukuriwe, akaandaa mpango wa kumkomboa huyu kamanda jemedari, akaandaa wa maaskari 200 wa kumwokoa Paulo. Turudi tu mambo ya kawaida. Hawa watu 40 wamejaa tu uchawi, ushirikina, kupinga tu kazi ya Mungu. Hawana tekniki zozote za kupigana ngumi wala hawajajifunza kwa habari ya vita. Lakini ashukuriwe Mungu, anaoandaliwa Paulo wa kumwokoa maaskari 200, tena wengi kuliko wale 40. Makomando waliojifunza, waliofunzwa. Achana na malaika, tusiende mbali. Achana na malaika, makerubi, sijui tunapolala hakuna haja ya kuhofu sana. Mungu makerubi hapa, malaika, Mungu Baba, Mwana, Roho, hofu hiyo.
Acha hofu. Yesu anaweza. Waamini tu inatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ambao mnategemea hayo, leo nawakumbusha, leo nawaonya ili muwe salama. Acha kutegemea vitu vingine vyote, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Usalama utakuwa kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Haleluya. Sikiliza hao unaotegemea.
Sema baba.
Nikaendelea. Baadaye usiku nikaomba. Kuna dalili ya harufu mbaya, maana majamaa haya ameenda Kitali, ameenda Ngelebunwa, baba Rosia, yani wanachafua hali ya hewa. Yani sisi nafikiri tumelala, hatulali, tunapumzika, tuko macho. Yupo aliye ndani yetu, mchawi wa wachawi. Na hapa tunapoongea wanajua. Mtaa yote naongea mimi. Najua mimi sio mchawi kama mlivyofahamiana, lakini aliye ndani yangu kisubutu tu umekwisha. Sema amina. Ndio kutana huyu mtu jamaa anaendelea. Alafu amekaa pale, nikakuta tu saa ile naomba hali ya hewa imechafuka. Okay, ni yale aliyohubiri kule. Alafu mimi niko tayari muda wote na muda wote nimtegemea, iwe ugenini, iwe nyumba ya kupanga, iwe ya kwako, ondoa hofu, yeye ni mkuu, ameiona kabla ya wewe kujua kinachoendelea mtaa watu unaohamia, amejua Bwana aliye hai. Nikasema Jehova, ninayekutegemea huko hapo. Tena wewe ndio uliyenituma. Mimi sina shida. Cha msingi tu mtoto mtu wa Mungu na wewe unayeokoka, acha dhambi. Uwe mtakatifu. Yaani Mungu wewe ni zaidi ya miungu. Ukiwa acha dhambi. Acha dhambi. Mtegemee tu 100%. Vijana wetu mnao majini, mapepo, nguvu za giza, wa karne ya sita wamerusha vitu pale uwanjani, matokeo yake wanapigwa wenyewe. Ndio nikaona jamaa sasa niko karibu naye. Saa nyingine alijisahau mlango ukawa wazi. Hey! Nilikuwa najiuliza kumbe ndio jamaa huyu. Yaani ana vitu vina macho lakini havioni. Vimevaa shanga. Vina mikono lakini havijikunjui wala havishiki. Limekaa linatisha. Alafu akachukua siri mkia gani sio la swala nini ameweka ukutani, alafu limekaa juu ya huyo mtu. Hicho kinyago. Ndipo nikagunda, kumbe ni wale jamaa. Nilikuwa najiuliza ni nani huyu mwenzangu aliyempangia hapa? Kumbe ni hawa. Nikawa huru, nikajirelax. Pale sio kuhofu. Maana Mungu anaangalia wewe unamwamini kiasi gani. Ndicho anachoangalia, imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hapo usiogope watu, angalia Yesu huyu ni mtenda miujiza. Haya yote tunayohubiri ukimpokea yatakuwa kwako, hana upendo. Alikeni wachawi wote, majini yote muje na wale. Makusudi tu yupo, usiige, lakini niliongozwa hivyo na Mungu. Sema amina.
Amen.
Mimi nakueleza tu habari za nguvu ya Yesu. Haleluya. Usiku nimelala. Kitanda kinataka kubembea. Unisikilize, saa nyingine Mungu anaruhusu tu ili akupime. Alafu kinataka kubembea. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Waimba tu yani, alafu mpaka saa 12 maombi. Idondoke, azidondoke hela ngo. Kanuni lazima ufanye kazi. Sema amina.
Amen.
Namshukuru Mungu hata watumishi. Tumepewa kutegemea madhabahu ndio. Lakini namshukuru ndugu huyu, angalau na sisi tunafanya kazi kidogo. Sio kosa, maana yake sasa tunajaribu tu angalau tuko vizuri, ili tuwe na namna ya kuhubiri. Hata ukinituma Tukuyu niwe na kitu cha kwenda. Jamaa hapa ameniambia mchungaji, lakini hapa tunaenda Tawini, hamna shida mchungaji. Anajaribu sana lakini sasa nimeshinda. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema pia. Kuna wakati wa kuonyesha mimi ni nani, nani na nani huyu. Kuna wakati wa mnanielewa watu wa Mungu eh? Stop. Yesu aliye hai. Niko hapa, nimekutegemea wewe. Umenituma wewe. Umenituma mikoa mingi. Naomba sasa kanyamkea haka na kaondoa kwa jina la Yesu. Kila nikisema kwa jina la Yesu, pa! Alafu mule ndani nasikia shu lile lile niloliona li.
Limkia lile. Yaani unanipiga mimi mbu mimi. Nikipiga kwa jina Yesu, analia. Alafu kilia nasikia shu shu shu. Kwa jina Yesu nabomoa. Yaani analia kabisa ndio unasikia. Kama mchawi wa juzi nimelala na kemea, alilia kila mmoja alisikia. Unakuja kwangu mimi wewe, nitakushikisha adabu. Alilia watu wanasikia tu hivi. Mchungaji ameenda pia. Samahani hata kama ni chuoni. Ameenda chuoni, wamewaambia wachungaji wote waende chuo cha Biblia. Yeye akawa mtii. Kumbe hiyo ni siku ya usajili. Sasa alipokwenda pale, yeye aliwahi zaidi. Shu, anachukua limshu. Shu, nasikia tu katika masikio ya nje tu. Shu, shu, nikacheka. Umepatikana. Leo kutakucha. Yaani.